Odessa Electrical Installation. Together we can.
Oh yes, that is true. Together we can. Karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia chaneli yako pendwa kabisa, cha kufanya usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm ili uwe wa kwanza kuweza kupata zile video vinavyohusiana na vipindi mbalimbali vya ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme. E bwana, leo I'm so very happy, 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 happy sana. Nimewaletea kitu tutaenda kuangalia kuhusiana na main panel. Nini maana ya main panel? Main panel inafanya vipi kazi na kwa nini tunatumia main panel na pia kwa nini tunafunga main panel? So ni kipindi kizuri sana, ninakusii tega sikio lako na usitoke kwenye chaneli yako mwanzo mpaka mwisho. Naamini utafurahia. So hii ni Odessa Electrical Installation. So sasa twende kwenye kipindi chetu sasa.
So leo twende tukaangalie main panel. Main panel ni panel ambayo inapokea power kutoka kwenye generator na transformer. So hii inakuwa main panel. Main panel inakuwa na protection devices ya kutosha, ambapo tunasema ni overcurrent protection. Vile vile tunafunga over voltage na under voltage protection. Hiyo ndo main panel. Kwa hiyo main panel inakuwa na protection ya design hiyo. Sasa cable ni hizi hapa, incoming cable zitakuwa 4, ambapo patakuwa na phase 1 nyekundu, phase 2 njano, phase 3 blue, ambapo ya mwisho itakuwa ni neutral ambayo ni nyeusi, kwa kuzingatia color code ya old color code. Hii ni old color code. So hizi ndio bodi yetu. So kwenye hii main panel katumia color code ya design hiyo ya red, tunaita red, yellow na blue, ambapo hizi ndio incoming. Sasa kwenye main panel, kwenye majengo makubwa, hizi main panel zinapopokea cable, kama patakuwa na generator utafunga change over switch, kwa maana hizi cable zimetoka kwenye change over switch zitaingia kwenye main panel, ambapo kwenye main panel huwa tunafunga overcurrent protection. Overcurrent protection ambayo tunafunga ni hii hapa ambayo inaitwa MCCB Modern Case Circuit Breaker. Hii ndio main circuit breaker ambayo atapokea power kutoka kwenye change over switch. Ikitoka hapo zitaingia kwenye sub. Kwa maana hiyo hizi zilizopo hapa ndio sub MCCB. Kwa maana hiyo hizi ndizo zitapeleka baada ya cable kutoka kwenye main circuit breaker zitaingia kwenye hizi MCCB, zitaunganishwa. Hizi ndizo zitapeleka power kwenye distribution board. Kwa maana hiyo mgawanyo wa load unaanzia hapo, itagawanya kulingana na load. Na hizi MCCB zitakuwa na different current. Huyu atakuwa na 100 amps, huyu 125, au huyu atakuwa na 200 kulingana na load unayoenda kuifunga ni load kiasi gani. Kwa maana hiyo hizi nne za juu zinaitwa sub. Kwa maana hizi zinapeleka power kwenye distribution board. Sasa hizi sub zinakuwa na 3 pole. Mara nyingi huwa napenda kutumia 3 pole. Kwa hiyo utatoa phase tatu, ambapo kwenye phase tatu na huku utatoa neutral moja. Hii ndio bus bar ya neutral. Utachukulia neutral moja utapeleka kwa kila distribution board. Utaangalia distribution board ziko ngapi na upeleke kiasi gani. Kwa maana hiyo hizi tatu zikitoka hapa zitaenda huku distribution board ya jengo lako ambalo lipo. Au kama patakuwa na kifaa kingine kama mota kitatumia MCCB yake peke yake. Unaweza kutumia MCCB moja kwa ajili ya mota au MCCB moja kwa ajili ya jengo fulani au MCCB moja kwa ajili ya lift. Sasa wewe ndio utakuwa distribution, utakuwa unafanya distribution, mgawanyo wa load kutokana na lengo na jengo husika. Kwa maana hizi zipo nne, tunaita 3 4 way panel, zimefungwa nne. Sasa inategemea na jengo lako, unaweza kufunga 6, 8 kulingana na ukubwa wa lodi zilizopo. Huwa tunafunga kwa hivyo. Sasa kwa hapo pembeni kuna S bath bar. Hii ndio main bus S bath bar, bath bar ambayo inakuwa inapeleka phase kwenye distribution. Inaweza kuwa distribution ya kwanza, distribution ya pili, distribution ya tatu hiyo hapo, au distribution ya nne. Ina maana huyo anapeleka kwenye distribution board, kwa sababu distribution board ndiyo final ya umeme. Kwa hiyo account ya umeme inaanzia kwenye distribution board. Ina maana hapo mgawanyo ndo unaanzia hapo. Vile vile hapo pembeni hapo kuna kifaa kingine kunaita over voltage SPD, Fine Protector Devices, huwa inafungwa kwa ajili ya kulinda ikitokea over voltage au under voltage. Over voltage ni kiwango cha voltage kupanda ikitokea kuna radi imepiga au TANESCO au kiwango cha voltage kimepanda, huyo ndio ana protect, anaitwa SPD. Kwa hiyo haya ndio maelezo mafupi kuhusiana na main panel itavyokuwa na mgawanyo hapo. Hatufungi RCCB. Reduce current circuit breaker zinafungwa kwenye final pole ambayo inafungwa kwenye DB peke yake na sio kwenye main panel. Kwenye main panel tunafunga overcurrent na under voltage protection. Kwa hiyo nadhani hii ni discussion nzuri kabisa na kufahamu main panel. So usisahau kuna zile tutorial huwa naziuza kwa gharama nafuu. Kama unahitaji utanicheki kwa namba hiyo hapo, naziuza kwa gharama nafuu sana. Ni tutorial ambazo zinahusiana na vipindi mbalimbali vya ufungaji wa vifaa vya umeme, na pia kuna group la WhatsApp huwa naunganisha kwa gharama nafuu ambalo pia linawasaidia wengi. Pamoja na hizo tutorial, wengi wamekuwa wakinipigia na wakiwa wahitaji wa hizo tutorial. So nafurahi sana kwa kuwa tunashirikiana ili kuweza kujua kitu ambacho wewe hukifahamu. Sasa kupitia kwa mwingine unaweza kugain kitu. Kwa hiyo ni moja pia ya tutorial ambazo zimewasaidia wengi sana, so naziuza kwa gharama nafuu sana. Hii ni Odessa Electrical Installation. Slogan yetu ni ile ile, tunasema Odessa Electrical Installation, that true together we can. Usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm.
Odessa Electrical Installation. Together we can.